Yo, what's good, my people? Mr. Speaker is alive. Mr. Space, Mr. Speaker sir. Yule aliingia kwa bunge time ya maandamano ya maGen Z wakireject finance bill. Ako alive na yuko hapa kabisa, anapiga interview hapa na Babu Owino, au sio? I think sote tunamkumbuka huyu jamaa. So nataka tumsikize hapa mwanzo mpaka mwisho, then drop your comment. Alafu guys, please, road to 500, just subscribe. Sawa, tumsikize jamaa ndio huyu hapa.
In this life, I've come to start it now because of the threats that the government, their people have been releasing to me directly, saying that tukikupata tutakufanyia hivi, tukikupata tutakumaliza, because we know this government is very malicious and I cannot stay in hiding forever.
Mr. Speaker, sir, I'm here to
We want to change this country and we cannot change it by hiding. So sisi, mimi kama chama nimeamua kuanza maisha mapya, na hii maisha mapya naianza, nimemtafuta Mheshimiwa Babu Owino as my advocate. If you have anything against me, you have to contact Babu
Okay, mpaka hapa umesikia the way anasema kwamba alikuwa anatishiwa kwamba ukipatikana utafanyiwa 1, utafanyiwa 2, utafanyiwa 3. So good way alifanya ni kwamba kujificha. Alijificha in 2 years. Take imagine mtu amejificha miaka 2, bro, unajificha indoors, utatoka, utoki nje yani. Sasa sijui kujificha kwa sababu like kama unakutana na watu nje, watu wanakuwa wamekusopoa. So sijui alimanage kujificha place like mpaka watu hawamsemi penye yuko. Kwa sababu DCI alikuwa anamtafuta huyu jamaa sana. Tuendelee.
As my advocate. Yes, Mheshimiwa.
Na mimi nataka nikushukuru sana chama.
Yes.
Mr. Speaker, sir.
Yes, sir.
Mimi hiyo siku ya Gen Z revolution, Gen Z protest, hiyo 2024, mimi nilibambika sana na wewe.
Yes.
Siwezi kukudanganya. Mimi nilisema huyu jamaa aliendanga wapi? I've always known that because for 1 year 9 months uli disappear. So I thought that probably the government, by the use of the DCIs who are abducting and killing people, I thought that probably they had killed.
Okay, so umesikia mpaka okay, pause hapo. So umesikia mpaka hapo, kila mtu alikuwa anajua huyu jamaa bana vipi, ni kama alidedi, kwa sababu watu wengi walifuatiliziwa sana after ya yale maandamano. But kumbe jamaa alimanage kutoka, akamanage kujificha. Watu wengi wanauliza huyu jamaa aliendaga wapi? Kumbe jamaa alimanage kutoka na kujificha na mpaka saa hizi yuko hai. Tusikize.
Mr. Speaker, sir. And because of that time, there was no information that we could receive from any of your relatives. And when you resurfaced after 1 year, 9 months, nikasema you deserve a chance in life because you are a legend. Ulimanage ukaingia na pamoja na other Kenyans mliingia bunge. Na mliingia because there was genuine concern.
Genuine reasons.
There were serious, genuine reasons why you came to parliament.
Yes.
Number one, lack of jobs. Number two, high cost of living.
High cost of living.
Number three, overtaxation. That finance bill was going to tax people to death. Because of you today and other Kenyans, that finance bill did not see day of light.
Did not pass.
It was not signed by Ruto. Because of you, you saved so many Kenyans. And I know that the government is malicious. They are still hunting down youth who, men and women who came to parliament. I want to tell the government today that this gentleman you are seeing here, huyu mtu, if you have a problem with him, I'm his
Okay, so Babu Owino amejitolea, yeye ndo atakuwa advocate wake. Tuendelee.
Advocate. I'll take care of anything that is going against his will and interest. If you have a problem against him as a government, as a DCI officer, as a president, as any other person in this country, please go and record a statement in the nearest police station. From there, they will contact me. Contact me. The moment you contact me, I will produce him from wherever he is. I know that you are malicious as a government and the DCI officers. Any DCI officer who is watching this, msiende huyu Mr. Speaker na mumuue.
Sikia hii, msimwendee huyu Mr. Speaker na mumuue. Guy, niambia kwenye comment hapo chini. Alafu guys, msubscribe nipate nguvu ya kupost hizi video. Wallahi, subscribe tu tufike hata hiyo 500. Thanks kwa wale watu ambao mmesubscribe tukafika 200. So tuendelee guys na huo mwaka. Kama huja subscribe, ni subscribe tufike at least 500. Hata siombi jini 500,000, ni 500. Watu 500 peke yake. Tufike tu 500 guys. Thanks for subscribing. Thank you. Thank you for subscribing. Let's go.